Kuna kitu kinaitwa kalenda ya msimu ambacho nataka nikizungumzie leo, ambacho kipo kwenye somo la bajeti. Na kalenda ya msimu ni nini? Kalenda ya msimu ni kalenda ya bajeti inayoonyesha mapato yanavyoingia na matumizi kulingana na misimu yako ya maisha. Iwe ni simu ya miezi, iwe ni misimu ya miaka, iwe ni misimu ya siku. Lakini kinachomaanishwa hapo ni kwamba unakuwa na kalenda inayoonyesha mwezi upi unapata kipato kiasi gani na mwezi gani haupati. Kwa mfano, kwa mwaka kwa wale wanaofanya kilimo kama mimi nafanya kilimo kidogo, kuna misimu ya kutumia pesa kuanzia kuandaa shamba, kununua mbolea, kununua mbegu, kupanda, kupalilia, kupuliza dawa. Huo wote ni msimu wa kutumia fedha. Lakini kuna msimu unaofuata wa kuvuna. Unavuna mazao na kipindi hicho una pesa. Kwa hiyo kalenda ya msimu inakusaidia kujua kwamba hiki ni kipindi cha kuvuna, lakini fedha inayopatikana kwenye kuvuna au mazao yanayopatikana kwenye kuvuna sio ya kutumia sasa hivi yaishe yote. Kwa sababu gani? Kuna msimu unaofuata ambao hautakuwa na mavuno lakini utakuwa na matumizi. Kwa hiyo kalenda ya msimu inakusaidia kufahamu ni msimu upi una pesa na matumizi ni kidogo, ni msimu upi hauzalishi na matumizi ni makubwa. Kwa mfano watu wa mshahara tunafahamu pia kwamba tunapata mshahara mwisho wa mwezi, ni msimu wa kupata fedha, lakini kuna siku zingine hapo katikati ya mwezi ambazo mshahara hauingii, lakini matumizi yako pale pale. Ada ipo, matumizi yako ya kawaida yapo, unatakiwa ufanye nini? Kwa hiyo kuna misimu, kwa mfano ukiangalia kwenye mwaka, kuna miezi ya mwisho wa mwaka kwa watu wa sisi wa kanda ya kaskazini, unakuta sherehe ni nyingi, harusi nini, ni muda wa kutumia sana. Unaamkia Januari ni muda wa kutumia tena, wanafunzi wanaenda shuleni, matumizi ni makubwa ya kilimo. Lakini kuna msimu ukishafika kuanzia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, hapo katikati ni kama vile matumizi yanapungua kwenda mpaka mwezi wa nane. Kwa hiyo ni lazima ufahamu hii misimu kwamba huu ni msimu wa kukusanya na huu ni msimu wa kutumia. Kwa hiyo ukiwa na kalenda yako ya msimu unaiandika, unaweka mapato ni haya na matumizi ni haya. Unatengeneza tu kalenda kitu chenye kama row tatu hivi, mistari kama mitatu. Jedwali la kwanza unaandika mapato, jedwali la pili unaandika matumizi. Unaandikaje? Januari mapato ni mengi, matumizi ni kidogo, au matumizi ni mengi, mapato ni kidogo. Unatengeneza hivyo ili uweze kubalansisha kwamba miezi ipi ninatengeneza fedha nyingi lakini matumizi ni kidogo, miezi ipi ninatengeneza fedha kidogo na matumizi ni makubwa, ili uweze kuoanisha, kwa sababu watu wengi tumepotea hapo kwamba kipindi cha mavuno tunafanya kila kitu tunachotaka, tunanunua hiki vitu ambavyo tukuvitaka, tunaingia kwenye matumizi hatukuyataka. Tunasahau kwamba kuna kipindi kinachokuja hapo mbele ambacho sio cha mavuno na chenyewe unahitaji kutumia. Kwa hiyo kalenda ya msimu inakusaidia wewe kufahamu ni msimu upi una fedha, ni msimu upi hauna, na uweze kupangiliaje fedha zako kipindi kile chenye msimu wa pesa na kipindi ambacho sio cha msimu wa fedha. Kwa hiyo karibu tujifunze, jifunze pamoja nami, uendelee kujifunza mambo mengi kuhusiana na masuala ya fedha. Asante sana, karibu fuatilia channel yangu ili uweze kupata masomo kila ninapoyaweka. Asante.